Unapokuwa mtoto upo kwenye ndoa, usipende kuwashirikisha kila kitu wazazi wako. Ukiwashirikisha kila kitu wazazi wako, utawapa nafasi ya kukuingilia masuala ya ndoa yako. Na unapokuwa kwenye ndoa, katika kila jambo linalotokea linalohusu la kifamilia, simama upande wa mwenzi wako. Usije ukasimama upande wa ndugu zako wewe kumshambulia mwenzi wako. Hicho kitu sio sahihi. Hata kama mwenzi wako amekosea kweli, lakini simama upande wake mnapokuwa mbele za ndugu. Alafu mkishatoka mbele za ndugu, mkiwa peke yenu chumbani, ndipo sasa mkosoe na we mwenzi wako kwa hekima. Ila mkiwa mbele za watu, simama upande wake. Hii ni hekima ya ndoa, kwa sababu ndoa ni mwili mmoja, sio utengano. Ndio maana unapokuwa kwenye makosa, kosa la mke ni kosa la mume pia, kosa la mume ni kosa la mke pia. Ila mkiwa chumbani ndio mkosoane. Mkiwa kwenye jamii, simama upande wa mwenzi wako, na Mungu atakusaidia kudumu kwenye ndoa.